Now, President William Ruto is among hundreds of mourners attending the burial ceremony of Baringo Senator William Cheptumo. Let us cross over and listen in and see what's happening.
From poverty. Juzi tulikuwa Kilifi. Kilifi, the poverty in Kilifi is above the national average. Kilifi is about 71%. Ukiangalia national government, yani the whole country is about 36%. Sasa unajua, Your Excellency, hauna watoto wa nje na wa ndani. Na ndio unaona sasa sisi tumesema we have to be focused, tuunganishe Kenya mzima, kwa sababu hata mimi nikiuza ile maziwa yangu lazima nipate barabara ya kufanya nini, ya kupeleka ile maziwa kwa soko. Bila hiyo tunajipoteza. Na ndio tumesema, unajua kama sisi watu wa ODM tumesema kwamba political parties are formed to win elections, not to become NGOs ama to depend on donors. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba we've changed the life of our people, nothing else. Nimeona mheshimiwa amesimama hapa akilia tumalizie hii barabara ambaye mheshimiwa alianza. Juzi tulikuwa Kilifi, Your Excellency uliambiwa woi, badiza barabara. Ukikuja Narok wakati Ledama ameenda, Mungu bless, akisema Ledama kuja, utaambiwa the same thing. So we need to ask ourselves the time that we have in this world. Hata I really appreciate the church because the church has challenges. Na imetuambia God brings prosperity and God brings destruction. So kama this time is for destruction, tuulize Mungu. So me, I want to plead with all of us leaders that moving forward, we need to go as a country. We need to be able
We will be keen to bring you the development of this burial ceremony as they unfold. For now, let's move on to Chief Justice Emeritus David Maraga, who says there is need to empower paralegals who serve marginalized communities.